Wengine wanachoma mipira mpaka sasa ili kupata mwanga ndani.
Tuambiwe hata ni hela gani inahitajika ili tupate umeme.
Hata wenyewe wananchi wanashindwa kuhudhuria ibada kwa sababu ya kwenda kutafuta mahitaji kama vile kusaga.
Hivi leo tukitoka hapa ni mguu kwa mguu mpaka kwa mkuu wa mkoa.
Mtazamaji wa Yaliyojiri Online, leo tumefika katika kijiji cha Mungushi katika kitongoji cha Buruga, kata ya Bwawani. Leo la kwao ni moja, ni kuhakikisha kwamba wanafika katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Arusha ili kufikisha kero yao hii kubwa ya ukosefu wa umeme ili iweze kupata utatuzi. Usafiri wao mkubwa ni trekta, mpenzi mtazamaji, mpaka kieleweke, mpaka watakapopata umeme. Tufuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na hapa wana mengi ya kuzungumza. Mimi ni Baraka Ndoto.
Naitwa Ombeni Molel, mwenyekiti mstaafu wa kitongoji cha Buruga, mwanakijiji ya kijiji cha Mungushi. Kero yetu sisi ni umeme. Mimi nina nyaraka nimepeleka ofisi ya kata 2017 kwa ajili ya umeme kuja Buruga. Hadi sasa tunazungukwa na vitongoji zaidi ya 4: Songa Mbele upande wa magharibi, Mwanditi kusini, mashariki Kerikenyi, Umoja. Imeachwa hichi kiziwa chenye kaya 600. Wananchi wanateseka, ukitaka kusaga hapa tukikosa unga ni wiki moja. Tumeenda Mbuguni au Nduruma. Tumeahidiwa, vipimo vimefanyika, lakini vipimo vya kutudanganya. Kama Tanzania, si kama sisi ni wa Tanzania, tunahitaji hiyo umeme uje.
Yaani majenereta tumenunua mpaka tumechoka. Mambo ya kusaga tumechoka. Tukasema kulikoni kuna nini? Sisi sio Watanzania. Sisi tuna nguvu kazi, vijana tunao na tunaweza kufanya kazi hata tuambiwe hata ni hela gani inahitajika ili tupate umeme. Na tumesema leo ni mguu kwa mguu mpaka kwa Makonda.
Wengine wanachoma mipira mpaka sasa ili kupata mwanga ndani, na wengine wanatumia diesel kuchoma vile vibatari vya zamani. Imfikie mama kwamba wamama wanateseka jamani. Mashine tunaenda Mwandeti, sehemu inaitwa Mwandeti. Jamani, si kawaida. Unaenda unakuja usiku, mafuriko, mpaka unasema nitakuta watoto.
Leo kama ndevu yangu kama unavyoona ningenyoa, lakini mpaka nigaramie nitumie 5,000 kufuata saluni. Kwa labda kama sola hamna, wengine wanaenda kuchaji simu kwenye nyumba za vijiji vya jirani Mwandeti, Songa Mbele, Umoja. Kwa hiyo ndivyo ilivyo changamoto ambayo nawakabili wana kitongoji wa Buruga.
Kwa sisi kama vijana huwa kuna namna tunakosa fursa. Kuna wengine tumeweza kusomea fursa mbalimbali, fani mbalimbali kama za uchomeleaji, lakini kutokana na kutokuwepo kwa umeme hapa kijijini imekuwa ni changamoto kwetu. Kile kitu ambacho tunacho kichwani tumeshindwa kukitumia. Umeona? Unakuta kuna kazi zingine hazina uwezo wa kununua sola. Umeona? Kwa hiyo hata ile kununua mafuta taa muda mwingine inakosekana. Kwa hiyo unakuta mwanafunzi huyu hapa anashindwa kufanyaje kupata ile haki yake ya msingi ya elimu. Mpaka akija kumaliza matokeo yake ya mwisho ya kidato cha 4 inatokea amefeli. Shida ni kwamba anakosa muda mzuri wa kujisomea. Nini shida? Umeme.
Sisi ambayo pia tunahudumia taasisi kama wachungaji, inatokea kwamba siku ya ibada hata wenyewe wananchi wanashindwa kuhudhuria ibada kwa sababu ya kwenda kutafuta mahitaji kama vile kusaga, kama vile kutafuta mahitaji mengine ambayo yanaendana na habari ya umeme. Tunashindwa kuhudumia vile vyombo. Kwanza mafuta imepanda. Hata maandiko yanatuambia kwamba mambo ya sirini ni ya Mungu, lakini yaliyowekwa wazi ni ya kwetu na watoto wetu. Na tayari umeme umeshawekwa wazi, iwe ni ya kwetu na watoto wetu. Serikali yetu itujali kama wananchi wa Tanzania. Na sio hilo tu, niseme tu kwamba na kitabu cha Habakuki anasema na mimi nitasimama kwenye zamu yangu. Ninamwambia mkuu wa mkoa ahakikishe kwamba anasimama kwenye zamu yake, angalau kututetea na sisi kama Watanzania, ili na sisi umeme uweze kutufikiria.
Unatwanga lisaa mpaka umalize, upepete, uweke chungu jikoni, ubandike, iive. Watoto tu wanalia njaa wanakusubiri.
Sisi kama wananchi wa kijiji cha Mungushi, kitongoji cha Buruga, umeme uko pande zote katika kata yetu. Sisi tumebaki kama kisiwa kisichokuwa na uongozi wala serikali. Tukaendelea kukaa na kudiscuss kwamba tumekosea serikali nini. Umeme ukaendelea kukaa sehemu nyingine, vitongoji vingine vyote katika kijiji cha Mungushi. Kitongoji cha Buruga haina hata umeme aina yote. Maji ikiwa imezidi au imefurika, mtu asiyekuwa na uwezo wa kutwanga mahindi lazima watoto alale njaa, au penginevyo Mama ajitahidi kuweka makukuru na ili watoto wahisi kula chakula.
Na hapa ndipo safari ya matumaini ya masaa 2.5 inaanza kwa kutumia usafiri wa trekta. Lengo kubwa likiwa ni kukutana na mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda kumweleza shida hii inayowakabili wananchi hawa. Hata hivyo, jitihada za kukutana na Mheshimiwa Makonda ana kwa ana zinagonga mwamba. Na hapa wanapata wito wa kukutana na meneja wa TANESCO mkoa wa Arusha ili kusikiliza kero yao. Na hapa wanawasili katika ofisi hizo na wanaeleza kero zao.
Tumekuwa kwenye mikutano mikuu ya vitongoji ya vijiji, lakini tunaendelea kuadaliwa pia kwamba umeme mpaka mwezi wa 4 swala la umeme Buruga imeisha, lakini tumesubiri. Najua tunanukuu kiongozi anachokuzungumza alafu baadaye tunarudia kuliuliza. Tuliambia mpaka tarehe 20 mwezi wa 4 itakuwa swala la umeme Buruga imeisha. Maana tulikuwa tunaimba tangia miaka 5 iliyopita swala la umeme, lakini imeisha mwezi wa 4 tukarudi. Vipi? Tukasema kulikoni? Ni kwa nini tusiende kwa mkoa angalau hata ahusiane na mkurugenzi wa TANESCO tuweze kupata huduma kwa wakati stahiki? Kwa sababu sisi tumekuwa tunadanganywa na wanasiasa, oh, tutapata mwezi wa 4. Hilo sasa nyie mnalionaje kwa hilo? Kwa sababu mheshimiwa diwani naye ni kiongozi, lakini pia tunaangalia kwamba ni kiongozi lakini mwanasiasa, atulengeshi maneno ambayo tukaweza tukaridhika naye.
Nguzo zililetwa, zikamwagwa, zikawa tayari kwa sababu ya kitongoji kile na ikawekwa bajeti, lakini ghafla zikahamishwa. Tukaona kama vile kuna ujanja au kuna namna ambayo sisi hatustahili. Ndicho kinachotutia hofu, kwa sababu viongozi wanasema kila siku, kesho, mwaka huu, mwezi huu. Tuna miaka 4 mheshimiwa, tuna miaka 4.
Haizidi kilomita 2.5 mahali umeme ulikofika. Haiwezi kuzidi kilomita 2.5 au 3. Ni ugumu gani ambapo serikali TANESCO alifika pale wakaona kwamba kuna ugumu wa kufika umeme Burka kama wananchi wengine ambao wanastahili haki hizi?
Kitongoji cha Burga ni kitongoji ambayo tumefungwa kwenye, yani tuko kama korongo fulani, tumefungwa boksi, hapa kuna umeme, hapa kuna umeme, huku kuna umeme, huku kuna umeme. Tukaachwa kitongoji cha Burga peke yetu sisi wenyewe. Wamezingatia nini? Kuturusha sisi umeme na kupeleka kule mbali na kutuacha sisi tulie karibu.
Sisi ni shirika la umma, hatufanyi uhuni wenye kazi za serikali.
Kwa hiyo nguzo ikifika sehemu kwa ajili ya mradi fulani, lazima kazi lazima ifanyike. Huwezi kupeleka nguzo kwa fulani ukavitoka sababu yako, hiyo haipo. Hatufanyi kazi mtu mmoja sisi. Ndio maana nimekuambia malengo ya Burka yapo na itafanyika ndani ya mwaka huu, umeme mtaupata. Kuanzia sasa wewe nipe sasa hivi mwezi wa 5, si ndio hivyo? Mwezi wa 8 ikifika hatuko pale site, wewe njoo.
Mwezi wa 8.
Kile kitongoji kikubwa sana. Mimi nimetembea juzi kule. Hatuwezi kufika kila nyumba ikafikiwa. Lakini mtapata maeneo mwenyewe, sema tuanzie hapa, mtatuambia tuanzie hapa, tuanzie hapa. Na mimi viongozi wenu mnao pale, mnao. Au leo ongoza wenzako. Chukua namba yangu, tutawasiliana. Tujapima ambayo nataka tuanzie wapi tufikie. Lakini kama kitongoji kizima inaweza kuwa ngumu kidogo. Lakini huduma mtapata. Ifika mwezi wa 8 mtakuwa mshapata huduma tayari katikati hapo.
Tutaaminije?
Wewe niamini mimi. Wewe ushaikutana na mimi?
Tutaaminije kwa sasa hii ahadi yako? Kwa sababu tumeahidiwa sana.
Ushaikutana na mimi? Ushaikutana na mimi?
Sawa.
Mimi nimekuja tumekutana leo.
Sijawahi kukutana na wewe.
Basi wewe trust mimi.
Basi mimi nadhani sisi tutaridhika na majibu tuliopewa ofisini. Kwa sababu kweli kwa tunategemea nini? Si majibu tu. Tutasubiri hiyo mwezi wa 8, lakini tunawaombea ili mje mtukumbuke. Ikiwezekana hata kama sio mwezi wa 8, hata kama ingeanza kesho.
Na la kuongeza mheshimiwa, sisi tuko tayari mfike, vijana tuwatoe wachimbe mashimo, wafanye nini, tuvute nguzo na matrekta zetu nini, yani kuwafanya tu ili muone kwamba tuna jitihada ya kuhitaji, tuna jitihada ya kuhitaji. Hilo tu ndo nilikuwa naomba, ili tutumie vijana wachimbe mashimo, matrekta zetu zivute, nguzo zikija vijana washushe, wasogeze, wale mafundi tuwape ofa kidogo ili wajue tuna uhitaji.
Haya, mimi ni Baraka Ndoto na hii ni Yaliyojiri Online. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, kulike, lakini pia kucomment, na kukumbusha tu comment yako iwe ya kistaarabu. Sisi tunasema wekeza bando lako.